Ahlani wasahlani, karibu sana habari za asubuhi mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena tulivu, siku ya Jumatatu, mimi na wewe tunakutana kuweza kuzitizama habari mbalimbali ambazo zimeweza kuandikwa kwenye magazeti ya siku hii ya leo, ikiwa ni Novemba 6 mwaka 2023. Niko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha na kukupa mawili matatu kuhusiana na nini ambacho kimejiri kwenye upande wa kimichezo kuanzia siku ya jana. Tunafahamu siku ya Jumapili tarehe 5 Novemba ilikuwa ni siku kubwa sana ambapo mchezo mkubwa wa mpira wa miguu uliweza kupigwa pale Dim Benjamin William Mkapa, dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga ndio ambao walikuwa wakikutana pale kwa ajili ya kuweza kutoana jasho. Karibu nikukaribishe sana kwenye uchambuzi wa magazeti ya siku hii ya leo ili kusudi tuweze kuona ni kipi ambacho kiliweza kuandikwa zaidi kwenye kurasa hizi kuanzia magazeti ya michezo pamoja na magazeti ya habari za kawaida za kisiasa na habari nyinginezo nyingi. Karibu sana, kama bado huja subscribe unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe sehemu ya familia hii kubwa ya Mashwishwi TV ambayo inahakikisha inakupatia kila ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa Mashwishwi TV. E bwana, moja kwa moja twende kwenye magazeti ya siku hii ya leo. Mkononi mwangu ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo likiwa limepambwa na picha za Dar es Salaam Young Africans pamoja na za Simba kwa mbali, lakini kukiwa na alama kiganja ile high five, ikiwa ndio picha kubwa zaidi imetawala pale kwenye ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti, huku ukisomeka yani mpaka mseme. Nasema mpaka mseme ni 5-1 au 1-5. Ni siku ya jana Simba anachezea kipigo cha mabao 5-1 kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans. Bila shaka hii imepeleka aram kwa Simba Sport Club. Ni nini ambacho kilitokea siku ya jana na kuwafanya waweze kufungwa mabao mengi namna hii? Ni kitu ambacho bila shaka wanaumiza kichwa sana na wanasimba wote hawajafurahishwa na matokeo haya, na ni lazima uongozi wakae chini ili kusudi kuona tatizo lilikuwa wapi ama tatizo ni nini Simba hii ya kufungwa 5 na Dar es Salaam Young Africans miaka ya hivi karibuni. Yes, hiyo jana imetokea ni kama maajabu, ilikuwa ni kama ndoto tu, wanatamani washtuke na wakute kuwa ilikuwa ni ndoto na sio kweli, lakini huo ndio kweli uliotokea pale Benjamin William Mkapa. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti, mtazamaji wa Mashwishwi TV, likiwa linaandika hayo. Unaweza ukajipatia nakala yako na kisha ukasoma zaidi kurasa za ndani. Lakini nakamata gazeti la Mwanahabari michezo Jumatatu ya leo Novemba 6, 2023 linasema Simba yafia kwa Mkapa, yapigwa goli 5-1 na Yanga Sport Club. Msemaji Simba akubali wamezidiwa. Yes, picha hii ikiwa inaongea mambo mengi kwelikweli. Ukitizama ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanahabari unaweza ukaona namna wachezaji wa Yanga wakiwa wamenyosha mikono yote, vidole vyote vitano, manake kiganja chote kile jana Simba kiliwahusu, yani manake ni magoli 5. Yes, ni aina fulani ya ushangiliaji ambao mwana Simba yeyote akiiona ni lazima aumie, yani hatopendezwa hata kidogo kwa hiki ambacho atakuwa anakiona kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanahabari michezo. Unaweza ukalitafuta na ukapata nakala yako vizuri kabisa, kisha ukazama kurasa za ndani za gazeti hili na ukaweza kusoma habari moja baada ya nyingine. Tunalipa kisogo gazeti la Mwanahabari. Na kamata gazeti la Habari Leo michezo. Habari Leo michezo Novemba 6 linasema nini? Nalo pia likiwa limepambwa na picha za Dar es Salaam Young Africans likisema Yanga yalipa 5 Simba, Rais Samia aipongeza Yanga kwa ushindi. Yes, ikionyesha picha ya Yanga. Katwila aliye na uzoefu wachezaji wake. Chuchu Hans, tasnia ya filamu kufanya vizuri. Habari hii inapatikana ukurasa wa 21 wa gazeti la Habari Leo. Kama nakala yako usome zaidi kurasa za ndani. Na gazeti la Umachinga Sport.
Gazeti la Machinga Sport linaandika Rais Dr. Samia awapongeza Yanga kwa ushindi mnono, lakini pia walijiona Simba kumbe swala. Walijiona Simba kumbe swala. Hii kauli hii okay, sawa. Eno anasema Yanga yashusha kipigo cha mabao 5 kwa Simba Sport Club, yatuma salamu nzito kwa kundi lao klabu bingwa Afrika. Yanga yashusha kipigo cha mabao 5 kwa Simba Sport Club, yatuma salamu nzito kwa kundi lao klabu bingwa Afrika. Yes, huo ni ujumbe ambao unasomeka hapa gazeti la Machinga Sports. Yes, kamata nakala yako ili kusudi uweze kusoma zaidi kurasa za ndani mengi yaliyoandikwa siku hii ya leo. Na kamata gazeti la Dira Michezo linasema ni udhalilishaji, Simba yapokea kipigo cha mbwa koko Benjamin Mkapa. Yanga Sports sasa ya wasubiri wababe wao Al Ahly. Rais Samia awapa big up Yanga. Ni gazeti la Dira Michezo likiwa limetawaliwa zaidi na picha za Yanga wakishangilia magoli yao na muona Maxi Nzengeli. Ndio picha ambayo inasambaa zaidi na inaonekana zaidi kwenye magazeti ya siku hii ya leo. Tunalipa kisogo gazeti la Dira Michezo, tunakamata gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi likiwa limeandika habari nyingi nyingi za kisiasa, linasema vigogo kitanzini, lataja mawaziri, makatibu wakuu wa taasisi na wakurugenzi wa halmashauri wajitafakari na kuchukua hatua kabla ya uamuzi wa rais. Asimulia alivyoishi hospitalini miaka 16. Hospitalini miaka 16 sio kidogo. Anasema Yanga yapeleka kilio Msimbazi. Yes, ni kilio cha mabao 5-1 siku ya jana pale uwanja Benjamin William Mkapa. Ilikuwa ni siku mbaya zaidi kwa wekundu wa Msimbazi mara baada ya kupokea kichapo kutoka kwa watani wao kutoka pale Jangwani, Dar es Salaam, Young Africans. Hilo ni gazeti la Mwananchi likiwa linaandika hayo, lakini gazeti la Machinga sauti ya wanyonge linasema Royal Tour yazidi kuleta matunda utalii, wawekezaji wazidi kufurika Serengeti na Ngorongoro zafikiwa. Lakini ninasema tekelezeni miradi bila kuichafua serikali. Mkurugenzi mkuu REA atoa onyo kali kwa wakandarasi wanaotekeleza miradi ya umeme vijijini. Anasema anataka kufanya kazi kwa uadilifu na weledi ili kuondoa malalamiko kwa wananchi yanayoenda kuichafua serikali. Rais Samia amtembelea Waziri Mkuu Majaliwa baada ya kufiwa na kaka yake. Lakini pia Yanga yafanya kufuru kwa Mkapa, yaicharaza Simba magoli 5. Hilo ni gazeti la Wamachinga Sport, la Wamachinga sauti ya wanyonge. Lakini nakamata gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo linasema Rais Samia akabidhi nyumba familia ya JPM. Lakini pia anasema wataalamu wahadharishwa akili bandia kulinda ajira. Bunge kujadili mpango wa taifa siku 5. BOT yashauriwa uchumi usitegemee dola. Lakini pia wanawake wengi wakeketwa kabla ya mwaka. TBC yajipanga gesi ya magari da Dodoma. Mifugo yakabidhi boti 14 za uvuvi Tanga. Hilo ni gazeti la Habari Leo likiwa linaandika hayo. Unaweza kukamata nakala yako na ukasoma zaidi kurasa wa ndani ni kitu gani ambacho kimeandikwa huko. Gazeti la Mwanahabari linasema miradi ya kimkakati gumzo bungeni, wabunge waparuana waliotajwa ripoti ya CAG wachukuliwa hatua. Nape Nchemba wasema kasi ya utekelezwaji wa miradi ni mara 10 zaidi ya awali. Lakini vumbi kutimka tena leo, kamati mbalimbali kujadili ripoti zao. Lakini pia Rais Dr. Samia akabidhi nyumba kwa Mama Janet Magufuli. Serikali kuielekeza Wizara ya Ardhi njia ya kumaliza migogoro ya ardhi. Mkurugenzi REA awasanua wakandarasi wanaojijengea sifa mbaya serikalini.
Yes, hilo ni gazeti la Mwanahabari, ndilo gazeti ambalo tunafunga nalo siku hii ya leo kwenye uchambuzi wa habari za magazeti mbalimbali, ikiwa ni Novemba 6 mwaka 2023. Nikukaribisha, nikwambie karibu sana, uendelee kuungana na familia hii kubwa kwa kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa Mashushu TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kila ambacho unastahili kukipata kutokea hapa. Usisahau kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe sehemu ya familia hii.